Tunamwangalia Sauli ambaye nimemweka kwenye somo letu kama kielelezo, na tutaangalia mambo makuu matatu ambayo tutaangalia Roho wa Mungu kukujilia kwa nguvu, alafu tutaangalia nawe utatabiri pamoja nao, alafu tutaangalia ya kuwa utageuzwa kuwa mtu mwingine. Na tulikuwa tunaweka msingi wa kwanza kuangalia ule wito ambao Sauli alikuwa ameitiwa na vile alivyokuwa anaelekezwa na Mungu. Alafu kutoka hapo tutakwenda hatua kwa hatua kwa somo hili mpaka zile siku ambazo Bwana atakuwa ametupa neema mahali hapa. Tulikuwa tuko sura ile ya 10, Sauli anaambiwa utakapotoka hapa, mstari ule wa pili, utakapotoka hapa kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin huko Sisa. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiria habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwenda kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimia na kukupa mikate miwili, nao utaipokea mikononi mwao. Tulikuwa tumeishia hapo. Na unaona Sauli anapewa maelekezo na anakuwa mnyenyekevu, anafuatilia yale maelekezo. Kwenye kaburi la Raheli anafika, anakutana na watu wanampa taarifa ya kwamba sasa bwana, wale punda wameshaonekana. Lile wazo ulikuwa nalo ndani yako ya kwamba baba yako ameanza kufikiri habari zenu badala ya punda ndilo linaloendelea. Paulo anaanza, huyu Sauli anaanza kushangaa. Hivi kumbe kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Nadhani hata wewe kuna wakati unaonaga kabisa kwamba mbona nimekutana na jambo hili ambalo tayari nilikuwa ninaliwaza moyoni, na ulikuwa unasikia kabisa kwamba kama Mungu anakunenea juu ya jambo fulani. Na baada ya hapo anaambiwa sasa utakutana na wanaume watatu, mmoja anabeba mbuzi watatu, mmoja anabeba mikate mitatu, na mwingine anakuwa amebeba kiriba cha divai. Na hao watu watakusalimia. Unaona, haya maelekezo ni muhimu sana katika maisha yetu kama watumishi wa Mungu. Ukikosea hasa kwenye maelekezo, unaweza ukajikuta ukaharibu lile ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yako. Maelekezo mara nyingi huwa yanakuwa magumu kwa sababu huwa yanagusa matakwa yangu. Yanagusa matakwa yangu. Kwa hiyo unakuta mara nyingine napoelekezwa naweza kuona hapa kama haikai namna ile nataka. Lakini unaona Sauli hapa mpaka tunapofika hapa, unaona Sauli anafuata maelekezo hatua kwa hatua. Sikiliza Biblia inasema, utakutana na watu wawili kwenye kaburi la Raheli, nao watakuambia hivi. Na anakwenda mpaka anafika kwenye lile eneo la kaburi la Raheli, anakutana na wale watu. Kwa hiyo anakuwa makini kufuata maelekezo. Sikiliza, hasemi nilishaambiwa nitakutana na nini jamani, mna jambo gani? Maana nilishaambiwa. No, hasemi hivyo. Anatakiwa asubiri kwanza ili asikilize wale wanamwambia nini, kwa sababu kufanya haraka anaweza akapishana na lile ambalo Mungu alikusudia kusema. Kwa kusikiliza maelekezo kwa sisi watumishi wa Mungu ni jambo moja la muhimu sana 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 sana. Mara nyingi tumefanya makosa mengi katika utumishi wetu kwa sababu kufuata maelekezo inakuwa ina ugumu sana. Inakuwa na ugumu sana. Inakuwa na ugumu sana. Kwa sababu unaanza kufikiria labda hapa labda kwenye swala fulani, labda hapa ninaonewa, kwa nini haiko hivi? Lakini tunajifunza, tunaangalia hapa wito wa Sauli, tunaona Sauli anafuata maelekezo.
Kitu ambacho walishindana Mungu na Adamu ni maelekezo tu. Mungu alimwambia Adamu, siku ukila matunda ya mti huu hakika utakufa. Yalikuwa ni maelekezo. Wewe umewekwa kwenye bustani, ilime na kuitunza. Basi alikuwa anatakiwa yeye aendelee na hilo zoezi ambalo Mungu amemuelekeza. Alipokuja kuambiwa mti huu unafaa kwa chakula na hivi, akala, tayari ameharibu maelekezo. Na kwa sababu Mungu ni Mungu, sio mtu, sio mwanadamu hata aseme uongo, akamwambia nilishakwambia utakufa na hakika utafanya nini? Utakufa. Kifo kikaingia kwa sababu ya yale maelekezo ambayo Mungu akitoa kwa watumishi wa Mungu, kuwa na masikio ya kimwili na kuwa na masikio ya kiroho. Kwamba Mungu anaposema na wewe uanze kusikia anasema nini. Hata kwenye semina hii unaweza kuona Mungu hatua kwa hatua mpaka tutakapofika Ijumaa. Hawezi kukuleta Mungu hapa kwa bahati mbaya. Lazima amekuleta hapa. Hata mimi niko hapa, nitakaa, walimu wengine watafundisha, nitasikiliza. Tunapokutana, tunapoongea, tunaposema, nasikiliza ni nini Mungu anazungumza na mimi. Kwa hiyo ni kufuata yale maelekezo ambayo Mungu anataka ayafanyie yale makusudi yake. Utakutana na wanaume watatu na unaona wale wanaume watatu hao nimekutana nao, na umeshaambiwa hao wanaume kati yao watatu, mmoja ana kiriba cha divai, mmoja ana mbuzi watatu, mmoja ana mikate mitatu. Nao watakupa mikate mingapi? Miwili. Sasa shida yetu, unaweza ukasikia maelekezo kwa nini wanipe mikate tu? Kwa nini wanipe mikate tu? Na hatujaambiwa mbuzi walikuwa wamenona kiasi gani, Biblia haijatufafanulia. Sasa inakuwaje wanipe mikate tu? Na sasa fikiri mikate ya Kiisraeli. Mikate ya Kiisraeli huwa inaokwa ni migumu, ndio anapewa huyu jamaa. Ni tofauti na mafuta, ni tofauti na nini? Na mbuzi, nyama. Anapewa mikate, lakini anafuata maelekezo. Tunapoendelea hapa nazungumzia hiyo point hiyo. Maelekezo yatakusaidia, yatakufanya ufike kwenye ile hatima yako ya utumishi ambao Bwana amekuitia. Nikwambie, usipate tatizo na mtu mwingine yoyote. Wewe fuata maelekezo ya Mungu. Nikisema hivyo pia sisemi kwamba usifuate taratibu ambazo tumepanga ukasema mchungaji alisema fuata maelekezo, kwa hiyo maelekezo yanasema hivi na kiongozi anasema hivi, mimi nasikiliza kutoka juu. Nazungumzia katika ule mwendo wa utumishi wako na wito wako, yako maelekezo kutoka kwa Mungu na hata hao wanaokuongoza. Kwa hiyo wewe unafuata yale maelekezo. Mfano, tulizungumza tutakuwa na kongamano kama hii. Hiyo inaonyesha kwa jinsi gani unavyofuata maelekezo. Unaona kama usingekuja, so asi wako wengi hawatajua kama sijakuja. Unaandika na ka message kwa askofu wako. Askofu, kwa kweli tumepata tatizo hapa. Na tena unajua ukianza kuacha kufuata maelekezo, unataka kutoka nje bila mpango, unaanza kusema na jirani amefiwa, sasa tunazika. Yaani wewe majirani wakifa, wewe ndio mzikaji? Yaani wewe ndio mzikaji? Si unaona eh? Nilisema pale tutaka tufanye mwaka juzi 2020 makongamano haya ikashindikana. Tukataka tuyafanye 2022 na 21 haya makongamano, sababu ya corona ikafanya nini? Ikashindikana. Sasa yamefika hapa. Si unaona kuna kitu kutoka kwa Mungu? Na wewe umefuata maelekezo. Waliposema maaskofu kwamba tutakuwa na kongamano, ukasema sawa, umetoka kule ulikotoka, umeacha. Kila mmoja hapa ameacha majukumu yake. Hiyo ni moja ya kukusaidia wewe kukufikisha mahali ambako Mungu amekusudia. Watumishi wengi wa Mungu, ukisoma Biblia hii tangu mwanzo mpaka mwisho, ambao walipoteza mwelekeo fulani wakasababisha mambo mengine ambayo hayakutakiwa, ni kwa sababu ya kutofuata nini? Maelekezo. Wakati Mungu anamuita Musa, alikuwa anampa maelekezo hatua kwa hatua. Kuna mahali anamwambia utatupa fimbo, kuna mahali anamwambia utainua maji, kuna mahali anamwambia utapiga, utapiga, utapiga fimbo, kuna mahali anamwambia utauambia mwamba. Yaani ni vitu vidogo vidogo tu.
Lakini shida inaweza ikatokea katika maisha ya utumishi, ukaanza kuwa na mazoea. Mazoea sasa una uzoefu wa mambo ya Mungu. Na ndio hatari. Kama kuna kitu ambacho hakizoeleki na sio kitu, kama kuna sijui nizungumze sentence gani, yaani Mungu hazoeleki. Hazoeleki kabisa kabisa. Huwezi ukafika mahali ukasema nimeshamzoea Mungu mimi. Hazoeleki na hatazoeleka. Yuko anafanya tofauti kila kunakoendelea kuishi katika dunia hii. Anamwambia Musa, wana wa Israeli wanalia, wananungunika, wananungunika, maji si na nini. Anamwambia Musa, upige mwamba. Musa anachukua fimbo anapiga mwamba. No, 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 sorry. Waambie mwamba utoe maji. Musa anamwambia mwamba toa nini? Toa maji. Na mwamba unasikia kwa sababu ni maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mwamba unaachilia maji. Na mnajua jamani, ni sisi tunaoamini haya maneno ndio tunayakubali. Mtu mwingine hawezi kukubali hicho kitu tunachosema sisi. Mwamba toa maji, watu wanakunywa maji, wanakunywa maji, wanaendelea. Safari inaendelea. Huko mbele ya safari inatokea tatizo lile lile la maji. Hakuna maji, makelele. Musa anakwenda kwa Mungu, Mungu anamwambia nenda uka mwambie mwamba utoe maji. No, no. Mara ya kwanza ilikuwa ni kupiga. Sawa, sawa. Sawa, mara ya kwanza niko kwenye pointi ya kufuata maelekezo. Tuko hapa kwenye somo letu hatujatoka. Mara ya kwanza aliambiwa aupige mwamba. Alipiga mwamba mara moja tu. Sisi tunafahamu watu wa kiroho, ilikuwa inaashiria mwamba Yesu atateswa mara moja. Ndio maana yake ilikuwa. Akapiga mwamba, mwamba ukafanya nini? Ukatoa maji. Sasa Mungu anakuangalia kama unafuata maelekezo yangu, wanaenda. Baadaye wanakuta maji yanaleta shida, anaambiwa chukua kijiti, chopa kwenye nini? Kwenye maji. Maji yalikuwa machungu yanakuwa matamu. Wanaenda. Hizo zote ni mafundisho ya Mungu ya utumishi. Tungetumia lugha darasa la Mungu. Na Mungu anaendelea kumfundisha mtumishi wake. Sasa wanafika tena, wanakutana na swala la maji vile vile. Mungu anamwambia Musa, nenda ukauambie mwamba utoe nini? Maji. Unaona hayo maelekezo? Tena Mungu arudie, anamwambia kauambie tu mwamba ufanye nini? Utoe maji. Sasa Musa anakuja, amesha kuwa na mazoea na Mungu. Ameshakuwa na mazoea na Mungu na ana majibu sasa anayo mkononi. Anaona watu wengine wote wako chini ya miguu yake. Yeye ndiye anaongea na Mungu, yuko juu. Akamwambia, enyi waasi, niwatokozee maji katika mwamba huu? Sasa watasemaje na watu wana kiu? Tutokozee. Akaenda akapiga fimbo ya kwanza, maji yalifanya nini? Hayakutoka. Kutoka. Musa akaona kwa nini hayakutoka? Akachapa fimbo ya pili, maji yakafanya nini? Yakatoka. Kwa sababu Mungu huwa saa nyingine anatustahi. Anatustahi. Kuna makorokoro mengi huwa tunafanyaga, lakini Mungu ni mvumilivu sana sana. Sana. Sana, Mungu ni mvumilivu sana. Sana. Hasa tunapokuwa watumishi wa Mungu. Hili kanisa langu hili. Hili kanisa langu hili. Sicheze na mimi. Unaweza ukatoka sasa hivi nje hapo. Umelifia? Ulienda msalabani? Ni kwa sababu umeshazoea. Umeshazoea mpaka unasahau kwamba kanisa lina nani? Ni la Yesu. Sasa limekuwa la kwako. Hawa watu wangu hao. Huwezi kuwaambia chochote. Mungu pia aliwahi kumjaribisha Musa akamwambia, Musa, watu wako wamerudi nyuma. Wameniasi. Na wafuta sasa hivi alafu na kuinua wewe. Musa anamwambia Mungu, Mungu, watu wako ukiwaangamiza, unasikia? Ukiwaangamiza watu wako hawa, Wamisri watakucheka. Wataona uliwatoa kwa mkono hodari, wamekushinda njiani. Musa hasemi wa kwangu, na aliambiwa nitakuinua wewe uwe taifa kubwa. Mungu anamtega tu, anamtega. Kwa hiyo ni vizuri kufuata maelekezo katika utumishi wako. Ukifuata maelekezo, Utashangaa vile Mungu anavyofanya. Yaani utashangaa. Pale tu maelekezo, ukifuata tunaona Mungu huyo ameshafika. Lile ambalo ulifikiria ni gumu kwenye maisha yako na akili zako, kwa Mungu ndio jepesi kabisa. Lakini kama utafuata nini? Maelekezo. Baadaye Mungu akamwambia Musa tena kwa heshima nzuri, Musa, mbona hukunistahi katika maji ya Meriba? Nilikwambia uambie mwamba utoe maji, sikukwambia upige bwana. Lakini bado ni mimi nilikustahi, kwa lugha nyingine, bado mimi nilikustahi. Ila sasa nimeona umeendelea kuzoea zoea. Nikupeleke kwenye mlima, uangalie mlima kule. Nitaka nikupeleke pale. Unasikia hiyo neno? Nilitaka wewe uende pale. Ila kwa sababu wewe ukufanya nilivyotaka, unaishia hapa hapa, tunamalizana, kesi inafanya nini? Inaisha. Unapoacha kufuata maelekezo, unaacha yale tuliyoambiwa, hii iliwekwa akiba kwa ajili yako yote, unafanya nini? Unayapoteza kwa sababu hufuati maelekezo. Kuna mambo Mungu anayo na wewe kabisa. Unapofuata maelekezo, Mungu anakwenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hapo Mungu anamalizana na Musa. Na Musa hana sasa, Mungu kwa sababu ameshasema hana, wanamalizana na Musa kwenye ule mlima. Na mpaka shetani tunasoma katika kitabu cha Yuda anataka kupambana na mwili wa nani? Wa Musa. Mungu ana shetani na malaika wa Bwana anamwambia na Bwana akukemee. Musa anapata kibali cha kwenda mbinguni. Lakini kuna mambo Mungu alitaka yafanyike hapa chini ya kumtumia Musa. Wewe ukifuata maelekezo, kuna mambo Mungu anataka kufanya na wewe. Nasema kuna mambo Mungu anataka kufanya na wewe. Hayo uliyofanya sasa ni kama umeanza tu kabisa, umeanza tu. Umeanza tu. Kwa hiyo tunamuona mtumishi wa Mungu Sauli anafuata maelekezo, wanampa mikate miwili, wanamalizana naye, anaichukua, anachukua mikate miwili, anamalizana na wale watu, wanaondoka. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 17, nisikia tusiuruke huu mstari kwa sababu najenga mafundisho hapo. Ni vizuri, hatuna haraka ile, tukisoma tufanye vizuri. 17 Kumbukumbu la Torati mstari wa 14 na kuendelea. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki na kukaa humo, na utakaposema nitaweka mfalme juu yangu mfano wa mataifa yote yaliyo kando kando yangu, usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana Mungu wako awe mfalme juu yako. Umweke mmoja kati ya ndugu zako awe mfalme juu yako. Usimtawaze mgeni juu yako ambaye si ndugu yako, ila asifanye farasi wake kuwa wengi, wala asiwarudishe watu Misri, ili apate kufanya ili asifanye farasi wake kuwa wengi, wala asiwarudishe watu Misri, ili apate kufanya farasi kuwa wengi, kwa kuwa Bwana amewaambia, tangu sasa msirudi tena njia ile. Wala asijizidishie wake, ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno. Tena na iwe zamani aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, ajiandikie nakala ya Torati hii katika chuo, kufuata hicho kilicho mbele ya makuhani Walawi, na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashikaye maneno yote ya Torati hii na amri hizi kwa kuyafanya. Moyo wake usije ukainuliwa juu ya ndugu zake, wala asikengeuke katika maagizo kwa mkono wa kuume wala wa kushoto, ili apate kuzifanya siku zake kuwa nyingi katika ufalme wake, yeye na wanawe katika Israeli yote. Unaona, haya yalikuwa ndio maelekezo ya mfalme wa taifa la nini?
La Israeli. Ilisema mwanzo, lakini nataka tuweke hapa ili tuende vizuri. Huyu mfalme mtakayemchagua asiwe nje ya taifa la Israeli. Wakati mmepata nchi, mmekaa mnamiliki kama mataifa mengine, mfalme mtakayemchagua asiwe nje ya taifa la Israeli. Lakini anasema pia huyu mfalme asije akawarudisha wapi? Misri. Yaani asiwe na mawazo ya kuwarudisha watu nyuma, kwa sababu Waisraeli walipotoka Misri kwa kukaa miaka mingi kule, walijifunza sana mambo ya kipagani katika ile nchi. Miaka 430 vizazi na vizazi na vizazi vilizaliwa, vilifika mahali mpaka vikaanza kupoteza ile DNA yao. Ule uhalisia, vile vinasaba vyao vikaanza kupotea. Vikaanza kupotea. Kwa miaka mingapi? 430 ilikuwa ni muda mrefu sana. Vikaanza kupotea. Kwa hiyo anaambiwa sasa huyo mfalme mtakayemchagua asije akawarudisha Misri, akawa anakumbukia kumbukia Misri. Mnajua safari ya wana wa Israeli. Wametoka tu Misri, lakini baadaye Musa ameenda kuomba, Haruni huku akashawishiwa, akaambiwa huyo amekwenda amepotea, tungetengeneza ndama hii yawe ndio Mungu wetu aliyetuongoza kama wa mataifa. Ukisoma hapo unaweza ukashangaa, ni kwa dakika chache tu, siku hazizidi 40 watu wameishabadilika kabisa, mwezi mmoja na siku 10. Wamesahau Mungu aliyewatoa kwa mkono hodari. Wamesahau Mungu aliyewapitisha katika bahari ya Shamu. Na Haruni kama kiongozi anabadilika kabisa na wanakengeuka. Wakati mwingine tunapopita katika changamoto mbalimbali kama watumishi wa Mungu, ni rahisi sana kusahau. Lakini tukumbuke Mungu aliyetutoa kwenye mambo mbalimbali. Sasa hapa anaambiwa huyo mfalme mtakayemchagua au huyo kiongozi mtakayemchagua asije akawa na moyo wa kuwarudisha ninyi wapi? Misri. Hizi ni moja za maelekezo walikuwa wamepewa. Lakini wanaongezewa na jambo lingine, asifanye farasi wake kuwa wengi. Yaani asifanye farasi zake kuwa wengi, maana yake asijiaminishe katika masuala ya vita kwamba sasa mimi najaza farasi nyingi kujitegemea kwa ajili ya vita. Maana hapo pia ataanza kujisahau ya kwamba kuna Mungu ambaye ndiye msaada wake. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Pia asitamani fedha na kujiongezea utajiri mwingi, kwa sababu hiyo pia itamnasa, atatoka. Unajua pesa huwa haitoshi eh? Pesa huwa haifanyi nini? Haitoshi. Unaweza kukuta mtu ana pesa lakini anatafuta pesa, anatafuta pesa, ataua wengine apate pesa, atakanyaga wengine na kuwakandamiza apate nini? Pesa. Kwa hiyo Mungu akatoa maonyo mapema. Hakuwa na maana kwamba pesa ni mbaya, alikuwa na maana kuelekeza vile itakavyokuwa. Huyo mfalme asije akaingia huko. Ukijaribu kufuata wafalme wote kwenye Biblia hata na wa duniani, unaona hivyo ni vitu ambavyo vinawashika sana. Kishakuwa madarakani, baadaye anajijazia pesa, anajijazia pesa, na baadaye anakuta anatoka kwenye nini? Kwenye mwelekeo. Alafu akaambiwa asiwe na wanawake wengi. Hapa ilikuwa na maana asiingie kwenye mambo ya uasherati. Ndio ilikuwa inamaanisha hapa kwamba asimame vizuri, awe anasimama vizuri kwa Mungu wake. Sasa Biblia tunazungumza asiwe na wanawake wengi. Kuna mistari kwenye Timotheo hapo inasema kiongozi asiwe anayezoelea nini? Ulevi. Anazungumza kuzoelea ulevi, yani maana yake walikuwa wanaangalia mtu akilewa anakuwaje. Ndio ilikuwa maana yake. Haikuwa na maana kwamba awe anakunywa kidogo kama wenzetu wengine walifikia hapo. Huwezi ukanywa kidogo, ulevi ni ulevi tu. Ilikuwa na maana kiongozi, kwa mfano huo ulikuwa unatajwa na Paulo, alikuwa na maana mtu akishakuwa mlevi, maana yake kwa vyovyote vile atapoteza mwelekeo. Kwanza hawezi kuwa mtu anasimama sawa sawa. Si mnajua mlevi asimamagi sawa sawa. Nataka simama tu hapa, unaona kama si unaona ninavyosimama? Ni kama kuna kitu kinanizungusha zungusha. Alafu macho tunatoa sana. Na kwa sababu hayako kwenye ule utaratibu. Unaona? Kwa hiyo ndio maana yake unakuta kiongozi akiwa hivyo, Yaani maana yake anakosa msimamo. Anakosa msimamo, akisimama hasimami, akisimamia mambo hayaendi kama ilivyopangwa. Kwa hiyo haya yakawa yanatolewa, lakini pointi yangu hapa anasemaje? Awe na nakala ya Torati. Haleluya. Hiyo mistari ndio nilikuwa naiweka hapo hapo katika mstari ule wa 17, wala asizidishe wake ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi. Tena na iwe hivi, zamani aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, ajiandikie nakala ya Torati hii katika chuo, kufuata hicho kilicho mbele ya makuhani Walawi, na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashike maneno yote ya Torati hii na amri hizi kwa kuyafanya. Moyo wake usije ukainuliwa juu ya ndugu zake, wala asikengeuke katika maagizo kwa mkono wa kuume wala wa kushoto, ili apate kuzifanya siku zake kuwa nyingi katika ufalme wake, yeye na wanawe katika Israeli, katikati ya Israeli. Kwa alitakiwa Torati aichukue awe nayo kama vile makuhani na Walawi wanavyokuwa nayo. Halafu huyo mfalme, huyo kiongozi awe anaisoma siku zote, imsaidie kujifunza na kufuata maagizo ya nani? Ya Mungu. Hiyo itamfanya yeye ataishi siku nyingi katika ule uongozi wake, lakini si yeye na wanawe katikati ya Israeli. Kwa hiyo sasa huyu Sauli anapewa nini? Anapewa mikate mingapi? Miwili. Anapewa mikate miwili. Wale mabwana wanampa mikate mingapi? Miwili. Yesu wakati anafundisha maneno haya kwa ufunuo, anawaambia wana wa Israeli katika Yohana sura ya 6, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Si kama vile baba yenu walivyokula ile mana wakafa, au walivyokula ile mikate wakafa. Mimi ni mkate wa uzima. Anilaye mimi atakuwa na uzima wa milele. Ainywaye damu yangu atakuwa na uzima wa milele. Yesu anatamkwa yeye ni mkate wa nini? Wa uzima. Anafundisha katika sala, anasema tusali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Mahali pengine panasema riziki yetu, lakini unapozungumzia mkate inarudi kwa kumaanisha ni neno la nani? Neno la Mungu. Wale watu wanampa mikate miwili, anamwambia chukua ndugu, sasa hivi unaenda huko kwenu na unaenda kuongoza taifa la Israeli, hii mikate miwili itakufaa. Nilipokuwa mimi nasoma hapa na nilipokuwa natafakari nikasema, kwa nini alipewa mikate miwili? Hayo sasa ni ya kwangu na mimi kama mtumishi wa Mungu. Nikaanza kuona ilikuwa inaashiria nini? Ilikuwa inaashiria nini? Kwa mimi leo inaniashiria ni kama alipewa agano la kale na agano jipya. Mimi niliweka hivyo kwamba huyu ndugu ni kama ilikuwa ishara hapa, wewe utatumia agano la kale, lakini kuna agano jipya litakuja. Kwa wakaona wampe mikate mingapi? Miwili. Huyu bwana alikuwa ameshiba jamani, kumbukeni ametoka kula usiku. Hii mikate alikuwa anapewa kama maagizo yalivyokuwa wakati ule. Kwetu inakuja ni mkate, lakini inaonyesha, Biblia inasema haya mambo yalifanyika kama kivuli. Inaonyesha huyu ndugu anapewa torati ya Bwana akaisome, aifuate siku zote, awe nayo, awe anaielewa, imsaidie, kwa sababu kutoka huko ataanza kufuata maelekezo ya Mungu, ataanza kufuata maagizo ya Mungu. Na ndivyo inavyotusaidia katika maisha yetu sisi tunapoendelea katika utumishi huu, mimi na wewe, ni vizuri sana na ni muhimu sana huu mkate wa uzima, huu mkate wa uzima ambao ni mikate miwili, agano jipya na agano la kale, usiache kuutumia. Unakula agano la kale huku mkate wa agano la kale unaula, maana yake unasoma, unasoma, baadaye unaurusha kutoka agano la kale kuja agano jipya. Unaona huku kwenye agano jipya inasemaje huu mkate? Unaangalia, unaanza kuoanisha kama agano la kale Walikuwa wanachukua kondoo, wanafunika dhambi za watu juu ya kondoo, kondoo kabisa mnyama, na anachinjwa. Huo ni mkate wa agano la nini? La kale. Unapokuja kwenye agano jipya, Yohana anasema tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Unamuona nani sasa hapo? Hivi unaona kondoo au unamuona Yesu? Kwa hiyo wakati Yohana anasema tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, alikuwa anatuambia ya kwamba mtazame Masihi Kristo Yesu anayebeba dhambi ya ulimwengu. Kwa tunaona kumbe mkate wa agano la kale ulikuwa unatuwekea vitu kama kivuli fulani. Mkate wa agano jipya unatufunulia sasa uwazi. Abraham anamchukua Isaka mwanae, anafuata maelekezo. Mnajua alichokosea nyuma Abrahamu kama mtumishi wa Mungu ilikuwa ni kufuata maelekezo. Lakini inafika mahali Abrahamu anafanya maamuzi. Na mimi naomba Mungu kwenye semina hii, wewe na mimi, ufike mahali fulani ufanye maamuzi kwamba sasa nitafuata maelekezo ya Mungu. Hata kama kuna wakati nilikosea, naomba usijute kwa hayo. Kwa sababu Mungu alimwambia Abrahamu, ninakutoa katika nchi ya Uru wa Ukaldayo, nitakufanya uwe taifa kubwa. Kutoka wewe kukubariki nitakubariki, na mataifa yatabarikiwa kupitia wewe. Atakaye kulani wewe atafanya nini? Atalaaniwa. Mungu akampa Abrahamu hizo baraka zote. Ile sura ya 12. Ukishuka mistari tu ya chini tu unaanza kumuona Abrahamu anaanza kuacha kufuata maagizo ya Mungu. Imeandikwa kukawa na njaa, akaenda Misri, na wakati anaenda Misri yeye mwenyewe anajihoji njiani, anasema mke wangu wewe ni mzuri na tunaingia kwa Misri huku sasa wasije wakaniua bwana. Kwa sababu mimi wakiniua itakuwa haina maana. Wewe useme mimi ni kaka yako na mimi nitasema wewe ni nani? Ni dada yangu. Kumbuka ameambiwa na Mungu atakaye kulaani atafanya nini? Sasa kama kulaani si ni kuua, nani atakuua wewe? Unaona Abrahamu anaacha kufuata maagizo ya nani? Ya Mungu. Aha. Anaenda mbele. Siku zinaenda. Amekaa kichakani miaka imeenda. Mke wake hapati mtoto. Sura ya Mwanzo 16, mke anamwambia, mimi Bwana amelifunga tumbo langu. Naomba umchukue mjakazi huyu umwingilie upate nani? Upate uzao. Na unajua sisi wanaume jamani, si unaweza kusema basi hapa ataniona nikikataa mimi nitaonekana sio mwanamume. Si ndio? Lakini Mungu si alimwambia Abrahamu kwenye viuno vyako utapata mtoto? Kwa hiyo hata kama muda unaenda isikusumbue wewe. Hapa Abrahamu anavunja maagizo ya Mungu, anamchukua yule mwanamke, wanapata mtoto anaitwa nani? Ishmaeli. Sawa, kwa ajili huko sawa, alizaliwa kwa ajili. Anaitwa nani? Ishmaeli. Anafuata maagizo Abrahamu. Anafuata maagizo. Na unaona Mungu anaendelea tu kuwa mvumilivu kwa Abrahamu. Miaka inaenda mpaka yule mtoto anaanza kuwa mkubwa, ndipo anatuma watu wake, kwa sababu Mungu sio mwanadamu. Kile alichokisema kwako lazima kitatimia. Huyo ndio Mungu ambao uzuri wake unakuwa hivyo. Abrahamu analetewa habari na wale wana Mungu ya kwamba sasa nimekutokea Abrahamu, uwe mkamilifu, utembee katika njia zangu, sura ya 17, na kwenye viuno vyako kutatokea mwana na jina lake utamuita Isaka. Abrahamu anacheka, alafu anamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli amiliki, kwa sababu anamwambia umri wangu nilionao mimi masuala ya kuzaa si ni kama yameishapitwa. Na Mungu anamwacha Abrahamu kwanza. Sura ya 18 analeta wageni wengine wanakuja, wanaongea na Abrahamu na wanamwambia mke wako yuko wapi? Anasema yuko huko. Anamwambia muhula kama huu mwakani mke wako atakumbatia. Na mama anasikia kule jikoni, halafu anacheka, mimi mwenye umri wa miaka hii itatokea kituko duniani? Kwanza umri umefanya nini? Umeenda. Na unajua mtu akiwa umri umeenda, hasa kama sisi warefu kidogo, unaanza kufanya nini? Kupinda. Kwa hiyo huyu mama kama alikuwa mrefu hata mfupi, lakini tayari alianza kupinda. Anafikiri kwa akili zake, kama nikiwa mjamzito, si huwa mimba inakaaga kwa mbele hivi, sasa mimi mwenye kupinda hivi itakaaje? Akili zake zinakataa, lakini Mungu ni mwaminifu. Yule mama akapata nini? Mtoto. Ndipo akasema, Mungu umenifanyia kicheko. Kila Atakayesikia atacheka. Yule mama anasema, nani angelimwambia Abrahamu kuwa Sara atakuzalia mwana kwa umri huu? Maana yake ni Mungu tu peke yake. Peke yake. Mungu peke yake ndiye anaweza akasema neno likatokea. Kwa hiyo mtoto akafanya nini? Akazaliwa, maisha yakaenda. Kumbuka niko kwenye nini? Kufuata nini jamani? Maelekezo. Mtoto akakua, kukawa na fujo fujo pale. Mungu akamwambia Abrahamu, mtoto huyo na mama fanya nini? Waondoe. Baki na mtoto huyu. Hapo Abrahamu akaona ni ngumu aliyoambiwa na Sara. Alipokuja kuambiwa na mzee kwamba sikiliza sauti ya nani? Ya mke wako. Hapo Abrahamu akaona nimekosea mara nyingi hapa, acha nikubaliane na hii kitu. Akakubaliana. Mungu akaendelea tena, ngoja nimuone kama anafuata maelekezo. Nikwambie mchana wa leo, ukiwa unafuata maelekezo ya Mungu, Mungu atakuwa anatoa kila mara mitihani fulani fulani. Kila mara, kila mara akiona umekolea vizuri kufuata maelekezo yake, basi umeshamalizana. Hana shida na wewe tena. Mungu akamwangalia Abrahamu akajua, aha, naona kama anaanza kuja sasa. Wakati kijana amekuwa mkubwa, akamwambia mchukue Isaka mwanao ukamtoe dhabihu. Na unajua Abrahamu anajua kutoa dhabihu. Ukisoma ile sura ya 12 mstari wa 7, akatenga, akatengeneza madhabahu, akatoa dhabihu. Mbele pale mstari wa 8 sio akafanyaje, akatengeneza madhabahu, akatoa nini? Dhabihu. Ukija sura ya 13 akakatakata wandege akaweka, akatoa nini? Dhabihu. Kwa hiyo alikuwa anajua dhabihu. Na kule kwenye upagani Uru wa Ukaldayo alipokuwa anakaa kule Iraki kule, maana alitoka kwenye giza, kwenye upagani, walikuwa wanafanya matambiko ya madhabihu, na yeye alikuwa ametoka huko. Sasa leo anaambiwa na Mungu, mtoe mwanao awe dhabihu. Ibrahimu anafikiria, anaona, kwa sababu sasa nimeamua kufuata maelekezo, sina mjadala, nachukua mtoto nampeleka huko Mungu aliponiambia kwenye huo mlima Moria, na mimi namtoa dhabihu. Anafuata maelekezo. Ile safari imeanza. Walimu wengi wamefundisha, wanasema inawezekana hata hakumuaga yule mama. Inawezekana kwa sababu mama asingekubali labda. Sijui, yani mawazo yetu tunafikiri, tunaruhusiwa kufikiri hivyo. Unavyomuona yule mama alivyokuwa mkorofi korofi vile. Angesema unataka wewe, unataka kuniulia mtoto unaua uzee. Huyo sio Mungu aliyekuambia. Ibrahimu akamchukua yule mtoto kijana, akaenda na vijana wengine wangapi? Watatu. Wakaanza safari. Wakati wanakwenda, unajua sasa ni mwanadamu anafikiria, na kuna sauti inasema hivi, Ibrahimu, kweli unaenda kumchinja mtoto? Umeelewa vizuri? Anasema nimeshamuelewa huyu Mungu, nilishakosea kosea, lakini sasa nimeshamuelewa. Hiyo sauti inanipa amani tu, hata kama napoteza mtoto, lakini ninaamini kwa sababu ni Mungu, huwa anaweza kumleta hata kutoka kwa wafu kwa mfano wake. Hayo maneno yako kwenye Waibrania yanasema namna hiyo. Abrahamu anakwenda, anatii, anafuata maelekezo. Akaangalia wale vijana watatu, akaona hao wanaweza wakanisumbua hao. Akamwambia, naomba ninyi mbaki hapa, niacheni mimi niende. Wakati wa kufuata maelekezo ya Mungu, ukiona kuna watu watakusumbua, hao waache. Wakati mwingine unaona maelekezo yanaelekezwa hivi, kuna watu wanakuja, usikubali wewe, unaonekanaje bwana? Kwani FPCT ndio dini hii? Wewe utapotea. Hao waache, wewe fuata maelekezo. Simama kwenye mstari wa Mungu. Abraham akawaacha wale vijana watatu pale, kama ni wawili watatu, akawaacha wawili. Asante mwalimu. Akawaacha wawili pale, akapanda na Isaka. Na angalia Biblia inavyozungumza, haituelezi. Naona kama sio kama Abraham alikuwa na umri wa kutosha wakati huo. Kama alimzaa Isaka na miaka 100, basi Isaka wakati huo ni kijana, sio chini ya miaka 15. Kwa hiyo Abraham ana miaka zaidi ya 100 na. Kwa hiyo pale mlimani wangeweza kukurupushana tu na Isaka. Maana alimuuliza maswali, baba, tuna moto, tuna kisu, tuna kuni, kondoo wa sadaka yuko wapi? Usiende hivi mzee bila kueleweka mzee, imekuwaje au ni uzee? Anamwambia Bwana atajipatia. Kwa sababu yeye anafuata maelekezo, anajua Bwana atafanya nini? Atajipatia. Wamefika pale, wameshatengeneza madhabahu, wameshaweka kuni, kisu kimetolewa, kibiriti kiko pale. Anamwambia Isaka, bwana, yule kondoo ni wewe. Na ukisoma hapo unashangaa, maana yake inaonekana na Ibrahim na hata kijana nako kalikuwa kaungwana. Kana Kufuata maelekezo. Paulo wakati anamfundisha Timotheo anasema hivi, uangalie wale uliosikia maneno ya kwanza kutoka kwao tangu ukiwa utoto. Unajua ni kwa kina nani ulisikia? Kwa sababu alijua huku juu kumeisha kuja wajanja wengi wana maelezo mengi. Rudi kwa wazee hawa. Nikumbushe jina baba. Jairus. Rudi kwa kina Jairus. Wale uliosikia tangu mwanzo wakikulea katika maneno ya Mungu, umekulia utotoni kwako huko, yatakupa uzima. Unaona, Isaka alishafundishwa na baba yake jinsi ya kutoa dhabihu, na kenye kanyenyekevu kakakubali, kakasema, mzee, kama ni hivyo mimi dhabihu ya Bwana basi hakuna shida. Mwandishi wa Warumi anasema itoeni miili yenu iwe nini? Takatifu, iliyo hai ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Yule kijana akasema kama ni hivyo basi mimi niwe dhabihu ya Bwana. Akapanda pale, akamlaza, akamfunga kamba mikono na miguu, akamweka pale, akachukua kisu akakinyosha juu. Na unaona mpaka kisu kiko juu, Mungu yuko kimya. Kwenye kufanya maelekezo, kwenye kufuata maelekezo ni pagumu. Mungu yuko kimya. Mimi nikasema Mungu, si ungeona tu ameisha panda mpaka umetengeneza madhabahu mzee, si ungemalizana. Kumbe Mungu anataka ajue unafuata kweli haya maelekezo. Wakati kisu kinataka kushuka hivi, ndio anaambiwa Abraham, usimnyoshee mtoto kisu. Aha. Asingemwambia tazama kuna kondoo huku, kisu kingeshuka. Akaambiwa tazama kuna kondoo amenaswa kwenye kichaka. Ni kama sawa, kama ni hivyo sawa. Akarudisha kisu. Kufuata maelekezo. Ukifuata maelekezo utatokea kule unakotaka. Sio tu unakotaka, kule ambako Mungu amefanya nini? Amekusudia. Kuna kitu Mungu amekusudia katika utumishi wako, utumishi wangu. Nirudie tena wapendwa ndugu zangu, unapita kwenye changamoto. Inawezekana hata huko hapo unaniambia mchungaji, wewe unafundisha, ungejua hayo unayopitia. Nataka nikwambie, nisijue, Mungu anajua unayopitia. Sasa huyo Mungu ambaye amekuita yeye ndiye anajua, amepanga. Wewe fuata tu maelekezo tu, tembea tu hapa, utashangaa mambo yatakavyokuwa yanatokea kwa wakati wake. Ndipo Abrahamu anarudi, anamchukua yule kondoo, sasa wanashirikiana na Isaka, wanamcha. Ukisoma mistari inayofuata ndio inasema hivi, sasa nimejua ya kuwa unanipenda. Haleluya. Kukubariki nitafanya nini? Lakini si alisema sura ya 12, sasa hii ni sura ya ngapi? Sura ya 24. Anasema kukubariki sasa nitafanya nini? Nitakubariki. Na kupitia wewe mataifa yote yatafanya nini? Yatabarikiwa kwa sababu umeitii sauti yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kufuata maelekezo. Kwa sababu niko na somo hili la Sauli, sio vibaya tu nikugusie kidogo ili tuendelee kufungua akili zetu wote. Sio ile unasema ni kufungua akili. Sisi wote tuendelee kufunguliwa akili. Sijakuja kufungua mtu akili hapa. Roho Mtakatifu anatufungua wote. Ngoja turudi kwanza pale Mwanzo 24, alafu nitakusomea mstari mmoja alafu tunaendelea. Mwanzo 24. 24 Mwanzo. Tuko kwenye kipengele kile cha kutii. 22, sorry, Mwanzo 22, sorry, sio 24, 22. Tusome pale 13 mpaka mwisho pale. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee.
Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako kama nyota za mbinguni, kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya duniani na Tanzania watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Haleluya. Umetii sauti yangu, umefuata maelekezo yangu. Kufuata maelekezo kunafungua mambo mengi kabisa. Kwa hiyo hapa tunaona huyu Sauli anafuata maelekezo. Lile nataka kuambia nikugusie, sijafika huko, tutakuja huko siku zinazokuja za masomo za semina yetu. Lakini nitaka nikuonyeshe kitu fulani katika masomo haya ya uongozi. Kuna mahali Mungu anafika anasema, ninajuta kwa nini nimemtawaza Sauli awe mfalme, naye amerudi nyuma, hakuitii sauti yangu. Sio unaona? Yaani mambo yote ya kumtafuta kwenye vichaka, mambo yote ya kumwekea heshima na wale wazee 30, mambo yote ya kumpatia mapaja na manyama, heshima yote hiyo Sauli ilifika mahali huyu kiongozi akaacha kufuata maelekezo ya Mungu. Mungu akafika mahali akasema, ninajuta kwa nini nilimtawaza Sauli, kwa sababu hakufuata maelekezo yangu. Lakini hapa mwanzo tunaposoma unaona Sauli anafuata maelekezo hatua kwa nini? Kwa hatua. Nachelewa kusema tunapoendelea katika utumishi ni kama tunakuwa na mazoea, mambo yanakuwa kama ya kawaida. Mtumishi wa Mungu anakuwa katika hali ya kawaida, anakuwa mtu wa mazoea, anaona tu ni sawa sawa. Sasa ikiishaanza hiyo hali, utashangaa mnaachana na Mungu. Utashangaa mnaachana na Mungu. Ni nafasi yetu katika semina kama hizi kumuomba sana Mungu kurudi pale tulipoanzia. Ni muhimu sana kwamba Mungu, napenda kuendelea kuwa na mahusiano na wewe, napenda Mungu kufa. Wakapigwa pigwa alafu wakarudi, kwa sababu walikuwa wanaamini, na ndivyo ilivyokuwa. Kwenye sanduku la agano kulikuwa kuna fimbo ya Haruni, kulikuwa kuna ile mana, ile mikate sasa, si ndio? Alafu kulikuwa kuna na mbao za nini? Za amri. Maana yake utukufu wa Mungu ulikuwa kwenye sanduku. Wakasema hapana, safari hii tunakwenda na sanduku, tunaenda na nguvu na uwepo wa Bwana kwenye vita, ili hawa Wafilisti wanapopambana na sisi, sanduku la Bwana likiwa pamoja yetu, kwa vyovyote Mungu hatatuangusha hapa. Lakini kumbuka, usipofuata maelekezo na taratibu za Mungu utapigwa na sanduku lako. Sawa eh? Utapigwa na nini? Na sanduku lako. Wakatoka, wakati huo walikuwa wameshafanya makosa fulani wana wa Israeli. Wakaenda, wakaingia kambini. Biblia inasema Wafilisti wakasikia, wakasema, kuna nini kwenye kambi ya Waebrania? Wakaambiwa wameingia na sanduku. Na hawa mabwana nao walikuwa wanajua tu hilo sanduku likiingia maana yake mambo hayako sawa sawa. Lakini hawa Wafilisti wakawaambia, tujikaze kiume. Wafilisti msiogope, twendeni tukapigane. Wafilisti wakaja. Tunasoma hiyo maandiko mpaka tunashangaa. Walipigwa Waisraeli, watoto wa Eli nao wakafanya nini? Wakapigwa wakafa, na sanduku likafanya nini? Liko kimya, halifanyi chochote sanduku. Na kwa mujibu wa sheria ilikuwa ukiligusa tu hilo sanduku, kama wewe sio miongoni mwa wale Walawi wanaotakiwa kugusa, unakuwa break ya kwanza, unakuwa umeshafika huko mbinguni. Lakini tunaona sanduku linafanya nini? Linaenda tena, linaenda na wapagani wa Filisti. Na wao walikuwa wanajua hili ni sanduku linaabudiwa, huyu ndio Mungu wao. Maandiko yanasema wakalichukua ile sanduku wakalipeleka kwenye nyumba yao ya ibada, wakaliweka hapo chini, sanamu ya Dagon iko pale ambaye ni Mungu anayemwamini, wakamweka Mungu wa Israeli pale, kwa maana ya ile sanduku ambamo ndani mna Amri za Mungu, mna ile fimbo iliyochanua na mna mana, neno la Mungu liko pale. Wakamwambia Dagon, sasa wewe kaa hapa ili sanduku likusujudia. Lakini msisahau Mungu ni mwenye wivu. Bwana Yesu apewe sifa. Taarifa zilipokuja kwa mzee Eli, akauliza mtu mmoja akamwambia, mzee, nimekuja, mapigano hayafai, kijana amekufa, vijana wamefanya nini? Wamekufa, na Waisraeli wamekufa. Hey, kabisa. Mzee aliposikia pale akaona sasa siwezi kuendelea kuishi. Unaona jinsi alivyokuwa anajua, siwezi kuendelea kuishi. Nadhani wazee pia mliopo sasa hivi mnaona kazi ya Mungu inavyoenda. Ni kama mnaona haikuwa hivi ilivyoanza. Kwa wazee mliopo, mliobaki mabaki, muombee hii kazi. Wafundisheni vijana, tufundisheni vijana ili moto usizimike. Lakini kazi imevamiwa. Injili imevamiwa leo. Nasikia kusema haya kwa nyinyi watumishi wa Mungu. Imevamiwa. Ni kama inadhalilishwa. Ni kama sanduku limechukuliwa kwa nani? Kwa Dagon. Kakutana mtu mmoja, sio nikakutana, nimeona mtu mmoja anamwaga mafuta alafu watu wanakanyaga na miguu kama kupokea upako na kuondoa laana. Nikawa najiuliza kwa akili za kawaida, kama mafuta haya ni ya upako, kwenye Biblia ilikuwa yanakanyagwa au ilikuwaje? Nikawa najiuliza tu, yaani kujiuliza tu kwa akili za kawaida kabisa, kama haya mafuta ni ya upako wa Mungu kama ishara, hivi tunaweza kuyakanyaga kwa miguu eh? Si kuna mkono mwingine hapo unafanya kazi? Kwa sababu hata Yakobo aliposimamisha nguzo, Biblia inasema alimiminia zile nguzo mafuta, si ndio hivyo? Samueli akipochukua mafuta aliyamimina kichwani kwa nani? Kwa Sauli. Hata Biblia inasema mtu akiwa hawezi awaite wazee wachukue mafuta wafanye nini? Wampake, sio ayakanyage. Yaani unaona tu kwamba huko injili imefanya nini? Imevamiwa. Ni sisi wa FPCT na wengine ambao wana moyo wa kutaka injili ihubiriwe sawa sawa. Nashukuru Mungu sana uongozi uliopita wa Mzee Batenzi, na mimi nilikuwepo kwenye uongozi ule kwa ile kauli mbiu ya injili kamili ya Kristo, lete mabilioni ya watu kwa Yesu. Yaani injili kamili ambayo haijagoshiwa, haihubiriwi au mafundisho hayachanganywi na uongo. Na unajua uzuri wa uongo jamani, haunaga tabu kuuelewa. Uongo huo unakuaga wazi kabisa. Hata mimi leo ungeniambia nikanyage mafuta, kwanza ningeogopa. Ni mafuta matakatifu haya ya upako, siwezi kuyakanyaga kabisa. Mimi siwezi kuyakanyaga, hata kama ninataka nipende hiyo imani, siwezi kuyakanyaga kwa sababu niyo najua ni ishara inayoonyesha ukuu wa Mungu. Sasa ni sisi tunaokaa kizazi hiki tubebe neno la Mungu, tufuate maelekezo, tuwaelekeze watu njia sahihi ya Mungu. Na ndio maana tuna makongamano haya siku za leo, tuanze kufundisha watu wetu na sisi wenyewe tuelewe, tusimame, tusizunguke na hivyo vitu, kwa sababu tunagundua hivi vitu vinatoka. Kumbuka maelekezo, Mungu alimwambia Musa, uambie mwamba. Tumeagizwa tupake mafuta watu, hatukuagiza tukanyagishe mafuta watu. Hatujaagizwa hivyo. Na hatuwezi kuwa kimya kuhubiri mambo haya tukawa na wasiwasi. Mungu ndiye amekuweka wewe. Anasema nitamhubiri Yakobo dhambi yake. Injili imevamiwa. Na unajua hawa watu wanaosikiliza wenyewe hawajui, wanasikiliza tu, wanaona sawa tu, hii kitu ni sawa sawa. Si sawa, si sawa, si sawa.
Na miaka kama mitatu iliyopita Mungu alikataa kule Moshi, alikataa kabisa. Yalipomwagwa mafuta kuonyesha ni mafuta, wakakanyaga wakafa. Ile ni Mungu anakataa kwamba mafuta yangu hayakanyagwi, kama ndio mna maana mafuta. Ni kwamba Mungu alikataa. Yesu alikuwa analisha watu, wanawake, wanaume 5,000, wanawake hawahesabiwi, watoto hawahesabiwi, hakuna mtu anakufa. Nabii Elisha aliposema kesho kibaba cha unga kitauzwa kwa nusu shekeli, bwana mmoja akasema hata kama madirisha mbinguni yangefanyika hicho kisingetokea. Akamwambia wewe utaona lakini hutakula, kwa sababu alikuwa anakataa maelekezo ya Mungu. Sasa alipojiingiza kwenye ule muujiza, ile ndiye alikanyagwa akafa. Alikufa kwa sababu alikataa maelekezo ya nani? Ya Mungu. Kwa ni vizuri sana kufuata nini jamani? Maelekezo. Kifuata maelekezo utaona utumishi wako jinsi unavyofaa machoni pa Mungu. Hata wewe ukiwa baba, unapoona kijana wako unamtuma, unampa, anafuata maelekezo, unasikia vizuri. Hata unaanza kufikiri kumpa siri fulani kwamba huyu bwana huyu ananifuata maelekezo, kwamba bwana, pamoja na wenzako mlionao hapo kwenye kitanda changu hapo kuna kakitu nimekaweka hapo bwana, katawasaidia kwa maisha yenu. Kabu fulani ka benki kadi kangu hapo sikatumii, nimekaweka hapo. Sina kuaga hivyo. Sina kuaga hivyo kwa sababu anafuata nini? Maelekezo. Lakini kama hufuati maelekezo, Mungu anaanza huyu nitashindana naye. Nataka nimpe maelekezo, anafanya ya kwake. Nataka kumpa maelekezo, anafanya ya kwake. Lakini namshukuru Mungu kwa Abraham. Ilifika mahali akagundua, sasa nilikosea wakati ule nikasema mke wangu sio mke wangu. Nilikosea wakati ule nikaamua kuzaa na mwanamke mwingine. Nilikosea, lakini sasa maelekezo haya ya kumtoa Isaka ninayafanya kwa sababu ninajua Mungu anaweza kumleta kutoka wafu. Na Mungu anamwambia kwa sababu umeisikia sauti yangu, kukubariki, nitakubariki. Imeenda haraka, imeandikwa akaapa yule malaika, si ndio? Akaapa. Panapofika Mungu anaapa, sio mahali padogo jamani. Anasema ninaapa kwa nafsi yangu kukubariki, nitafanya nini? Nitakubariki. Na kupitia wewe mataifa yote ya duniani yatafanya nini? Yatabarikiwa. Maana yake yote yatapata neema kutoka kwangu. Na kwa baraka ya Ibrahimu imetufikia na sisi leo, kwa mtu mmoja aliyetii maelekezo ya Mungu. Sasa anaambiwa hapa utakutana na kundi la wanaume, tena kundi la manabii, wana vinanda, wana tari, wametoka mahali pa juu. Hao jamaa utakutana nao. Amepewa maelekezo hayo. Sauli anaangalia, anawaona wale jamaa. Sasa anaambiwa ukikutana na hilo kundi sasa ndio tunakuja kwenye huu mstari. Sasa ukikutana na hilo kundi, na roho ya Bwana itakujilia kwa nini? Kwa nguvu. Nataka kukutana na hilo kundi, kundi la manabii, kundi la watu ambao wametoka mahali pa juu kuniabudu. Lakini kwanza utakutana na ngome ya Wafilisti. Yaani Mungu anataka kuonyesha hiyo ngome ya Wafilisti haitakusumbua katika maisha yako. Utapita, utakutana na kundi la nani? La manabii. Lakini kwanza ngome ya nini? Ya Wafilisti. Yaani watu ambao ni kinyume na wewe, wapinzani na wewe, watu wanaokutisha, watu ambao una hofu, utakutana nao hapo, utakutana na hiyo ngome yao hapo, utapita kwa sababu wewe nimekuita. Kwa lugha nyingine, mtumishi wa Mungu, huna sababu ya kuogopa. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyoko ulimwenguni. Huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya mtu kukutisha. Wewe unaye mkuu. Anaambiwa hivyo huyu nani, huyu Sauli anapita ile ngome ya Wafilisti. Sasa kwa kumalizia hilo, japo haikuingia kwenye haiko kwenye somo letu, lakini kwa kumalizia hiyo, Mungu ili asimame kwenye neno lake, maandiko yanasema ile taarifa imekuja pia ikamkuta mmoja wa mkwe wa yule Finehasi. Anaambiwa yule mama alikuwa anataka kujifungua, alikuwa mjamzito, anasikia ya kwamba sanduku la agano limechukuliwa pamoja na wale vijana wawili wamefanya nini?
Wamekufa na Waisraeli wengine wamekufa. Yule mama akapatwa na utungu pale. Kwa nini? Huyu mama ninamuona anaona sasa kama hawa vijana wamekufa, tena ni vijana wa kikuhani, maana yake hakuna ukuhani tena. Hiyo ni namba moja. Alafu pili, ukuhani utafanyikaje wakati sanduku limefanya nini? Limechukuliwa. Sasa Israeli ina kitu gani tena? Haina kitu. Wale wanaomzalisha wanamwambia mama, jipe moyo, tunapoona anayekuja hapa tumeshamtoa ni mtoto wa kiume. Anamwambia huyo mtoto wa kiume atanifaa nini? Aitwe Ikabodi. Maana yake utukufu kwa taifa la Israeli umefanya nini? Umeondoka. Uzuri wa Mungu bado ana masalio yake. Nasema uzuri wa Mungu bado ana masalio yake. Na hayo yako kutoka Rukwa, kutoka Songwe, kutoka Katavi, kutoka Mbeya na viunga vyake. Sisi ni masalio yake. Anaamini tutasimama, tutaelekeza watu, tutawaambia watu ukweli wa Mungu, na hata watu wataanza kuona ukweli. Sasa, hawa watu wanazungumza kweli. Ukweli huwa unasimama siku zote. Uongo unaweza ukachukua nafasi ukakusanya watu ukaenda huko na huko, watu wakaamini uongo, lakini nasema hapa kwa nafasi ambayo Mungu amenipa chini yangu na ninyi watumishi wa Mungu, sisi wote hapa ninawaomba msimame katika zamu yenu, fuateni maelekezo ya Mungu, lihubirini neno la Mungu, semeni ukweli. Unapoendelea kuhubiri ukweli, uongo utafanya nini? Utajitenga. Watu wataona hapana bwana, ukweli ni huu kabisa. Na tumeanza kuona sasa hivi watu wengi wanarudi kabisa, na watu wengi wanaanza kukataa, wamehangaishwa na uongo. Kwa hiyo sisi wenye kweli tuhubiri nini? Kweli. Inashangaza tena, unamuona mwenye ukweli naye anaiga uongo. Nashangaa, unasema bwana, kuna wa FPCT bwana, naona mafuta wanakanyagizisha watu mafuta. Jamani. Sisi kubana tunasema mwe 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 mwe. Inakuwaje jamani? Inakuwaje jamani? Tunalo neno la kweli. Tusimame kwenye kweli. Tufuate maelekezo tu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi kulipokucha wakakuta Dagoni mikono imefanya nini? Imevunjika. Walipokuwa wanakuja kwenye ibada za asubuhi asubuhi. Kabla ibada wale makuhani sasa, imekuwaje? Mbona labda upepo ulivuma humu ndani? Hawafikirii kwamba kuna sanduku hapa. Haleluya. Jamani, sanduku lipo. Hawafikirii hivyo. Hawafikirii hivyo. Sema pana tumuunge munge. Hivi Mungu anayeungwa jamani? Si unaona uongo ulivyo mwepesi kuutambua jamani. Hata na Mungu mwenyewe anaungwa jamani. Ni baba yake nani? Gideon. Gideon, baba yake Gideon. Gideon aliposikia sauti ya Mungu kwamba vunja vunja hiyo yao maashera na nini, akaenda usiku akabomoa maashera yale, tupilia huko wanaoabudu watu. Kesho yake watu walipoamka wakasema, hey, jamani Mungu wetu amekwaje? Kama kuna mtu amemharibu huyo Mungu. Sasa tutafute. Wakagundua ni nani? Ni Gideon. Basi kikao kikaletwa, Gideon akawekwa kwenye kikao. Na Gideon kwa sababu alifuata maelekezo hakuwa na shida. Unajua ukifuata maelekezo hutajipigania, Mungu atakupigania. Kwani Gideon alisema chochote? Yeye amewekwa kwenye kikao ili wafanye nini? Wamhukumu. Kabla kikao kijahukumu, babake akasimama akasema, jamani, mimi naomba niwaambie, nadhani kama ni Mungu angepaswa ajitetee mwenyewe. Yaani kama ni Mungu wetu anashindwa kujitetea, huyo sio Mungu. Basi jamani, kikao kimekufa kwa kweli. Yaani ukiwa unafuata maelekezo, Mungu anasimama na wewe kabisa. Kesho yake wakaja kwenye ibada tena. Walipofika sasa sio mikono, ni mikono na kichwa vyote vimefanya nini? Wakasema hapa hapafai. Jamani, hapafai hapa. Huyu Mungu wa Israeli ameanza kazi yake. Wakati wanashangaa mtu anatokwa na jipu tayari, anashangaa jipu limeiva.
Akishika huku jipu, majipu yakaanza kutoka kwenye uso, wakasema jamani, tuchukue, tuchukue. Akaambiwa mtapeleka bila sadaka, lazima mtoe sadaka. Wakaanza kutayarisha mambo ya masadaka yao kutoa na nini. Wakaambiwa Israeli, njoni mchukue Mungu wenu hapa, wataturudishia Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Israeli wakamchukua akarudishwa. Ndipo ndio tunaona Samueli anakuwa sasa anaanza kuwaelekeza mambo ya kumwishia nani? Ya kumwishia Mungu. Mambo yanakwenda vizuri kufuata maelekezo. Kwa sasa wewe anaambiwa utakapokutana na hao watu wametoka hapo kwenye hiyo ngome ya Wafilisti utapita, maana yake mbeleni sasa utakutana na watu wametoka mahali pa juu, wana zeze, wana gitari, wana vinubi. Hao utakapokutana nao hao. Haleluya. Maana yake maelekezo yangu ni haya, Wafilisti hawana kitu kwako. Ukifuata maelekezo ya Mungu, maadui hawana kitu kwako. Haleluya. Hata iwe ni ugonjwa, hao ni Wafilisti pia. Unaweza ukapambana na ugonjwa, ukamwomba Mungu, ukaenda hospitalini, ukatibiwa, ukamwona, usisikie kunungunika. Sema hawa ni Wafilisti tu, hawataweza. Tasikia siku unatoka upande wa pili. Akakutana sasa na kundi la manabii. Mungu wetu apewe sifa. Naomba hiyo ratiba niangalie ili tusitoke tuende moja kwa moja kama mtakuwa radhi, sababu bado kidogo. Saa sita ni mapumziko. Sawa. Sasa hivi ni saa 6, kuna saa nzima, dakika 40. Nadhani tusitoke, tumalize kabisa. Sawa. Sasa tukitoka tukirudi tutakuwa tumezila hizo dakika. Asante. Mungu wetu apewe sifa. Anasema utakapotoka hapa sasa, baada ya kupita Wafilisti kwenye ngome ya Wafilisti, utakutana sasa na kundi la nani? La manabii. Mstari wa 5, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, na hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wanatabiri. Sasa anaambiwa na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Moja, nawe utatabiri pamoja nao. Mbili, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Sasa anaenda huyu ndugu, matukio yote yanatokea. Nimempenda sana hapa mwanzo, nimempenda sana, anafuata maelekezo. Tena ajabu ya Sauli alivyokuwa anafuata maelekezo, hata kwa yule mtumishi wake, wakati anamwambia mtumishi wake, unajua sasa tumezunguka siku tatu, tumewakosa wale punda, na baba anafikiria habari zetu sasa. Anamwambia yule mtumishi wake, naomba turudi. Yule mtumishi wake anamwambia, tusirudi, maana kwenye mji huu kuna mtu wa Mungu mwenye kuheshimiwa sana, na kila mtu amwambialo huwa anasema linakuwa hivyo. Mimi ningekushauri twende. Unaona Sauli anafuata maelekezo hata kwa mtumishi wake. Alafu anazungumza pale, anasema hivi, tutaendaje mikono mitupu? Maana tumezunguka, tumekula, mimi sina kitu hapa. Yule mtumishi wake anamwambia, nina robo shekeli hii, nadhani inatosha kwa mtumishi wa Mungu, twende nayo. Sauli anakubali. Kama angekuwa ni mtu asiyefuata maelekezo, unaona wangepishana hata na mpango wa Mungu. Angemwambia, sasa wewe unaniambia nini? Mimi nakuelekeza, alafu wewe unaanza kuleta maelekezo yako tena. Lakini Sauli tunaona ana tabia ya kufuata nini? Maelekezo. Na ndio anakutana sasa na yale Mungu aliyofanya nini? Aliyoyakusudia. Kwamba Mungu alikuwa na makusudi haya, anakutana nayo yale makusudi. Sasa hapa anaambiwa utakutana na hao watu. Alafu baada ya kukutana nao, Roho ya Bwana itakujilia juu yako kwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Pointi yangu ya kwanza tunaanzia hapo. Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Mungu anaona huyu anakwenda kuwa mtumishi wangu, anakwenda kuwa chombo changu, kwa uwezo wake hataweza, kwa akili zake hataweza. Lazima nimjaze uweza wangu kutoka juu, nijaze nguvu yangu, roho yangu niiweke ndani yake, ili hii roho yangu ikiwa ndani yake itamsaidia huyu mtu katika huduma atakazozifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Upentekoste, tunaposema Upentekoste tunazungumzia habari ya nguvu ya nani? Ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu ndio Upentekosti. Hakuna Upentekosti nje ya nguvu za Mungu. Hakuna utumishi wa Kipentekosti kama hatuna nguvu ya nini? Ya Mungu. Wote hapa tuliopo hapa, tulipoanza utumishi huu, hata kabla ya utumishi huu, tulipookoka, jambo la kwanza tukazaliwa mara ya pili, tukasamehewa dhambi. Lakini jambo lililokuwa la kwanza na la msingi ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Uwezo wa Mungu. Anaambiwa hivi, utakapoachana nao Roho ya Bwana Mungu itakujilia. Kwa nini? Kwa nguvu. Uwezo wa Mungu utakuja juu yako. Maana huyu mtu anakwenda kuwa kiongozi. Kiongozi bila nguvu za Mungu haiwezekani. Utaweza? Sitaweza. Kiongozi unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji uwezo wa kimungu. Roho wa Bwana awe ndani ya maisha yako, umtake kila mara. Hapo ndio kwenye pointi yangu ya kwanza nitafundisha hapo. Nitafundisha pointi ya pili namna utatabiri. Nitafundisha katika masomo haya ambayo tuko pamoja, tutashirikiana. Anaambiwa nao utafanya nini? Utatabiri. Nitafundisha hatua kwa hatua. Huko mwanzo ametabiriwa tu, ametabiriwa punda wameonekana, hili utakutana nalo kwenye kaburi. Alikuwa anatabiriwa haya. Utakutana na wanaume watakwambia punda umeonekana, utakutana na wanaume watakupa mikate, utakutana na wengine utapita kibeo wa Mungu, Roho wa Bwana. Haya yote alikuwa anatabiriwa, lakini akaambiwa nao utafanya nini? Utatabiri. Badala ya kutabiriwa, sasa ni zamu yako wewe kufanya nini? Kutabiri. Tutaangalia hayo mambo. Alafu tutaangalia pointi ya tatu, utageuzwa kuwa mtu mwingine. Usiwe vile ulivyokuwa. Watumishi wa Mungu lazima wawe vile Mungu anataka. Kwa hiyo tutaiangalia hiyo kwenye masomo yetu, kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Lakini tunaanza sasa hiyo pointi ya kwanza kwa dakika hizi zilizobaki, halafu mchana tutaendelea kutoka pale. Namshukuru Mungu alivyopanga kwa neema yake. Leo ni mimi mwalimu peke yangu. Kwa hiyo ni Mungu alipanga. Wenzangu kila mmoja leo alikuwa anakuja jana akasema mimi siendi kesho. Naenda nikamwambia, mimi nasikia tu ngoja nisogee, nalalia Morogoro, mimi naanza safari. Nataka tuanze siku ile ya kwanza tulivyopanga. Baadaye mwingine akasema, na mimi naona sitakuja leo. Na nyingine nilipata jana. Sasa basi Mungu hajakosea, anaona labda nipate kibali cha kusema haya kwanza. Mungu wetu apewe sifa. Ili tutakapoendelea kesho nitakuwa mimi nimepunguza sehemu yangu kubwa. Maana leo ningekuwa na kipindi labda kimoja, mwalimu mwingine angesimama na mwingine, tusingekwenda hapa tulipo. Mungu upokee sifa na heshima na utukufu. Mtumishi wa Mungu, ni muhimu sana kujazwa na nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye huyo Roho Mtakatifu ana tafsiri nyingi nyingi. Mafuta kama hivyo, na ninakubali kabisa mafuta ya upako, mafuta matakatifu ni mafuta yanayoashiria Roho nani? Roho Mtakatifu. Maji yaliyo hai, chemchemi za maji ya mito ya maji itabubujika kutoka ndani ya nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ana umuhimu, anatakiwa awe amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Awe anahakikisha kwamba nina nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kwa sababu Mungu anajua sasa Sauli anakwenda kuwa kiongozi kwa nguvu zake mwenyewe hataweza. Yeye ni mwanadamu, lazima nimuongezee kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuwa anatolewa kwa watu maalum. Alikuwa anatolewa kwa makuhani, alikuwa anatolewa kwa manabii, alikuwa anatolewa kwa wafalme.
Alikuwa anatolewa kwa waamuzi, alikuwa anatolewa na watu maalumu katika sifa na kuimba, alikuwa anatolewa kwa watu waliokuwa wanajenga lile hema la kukutania. Unaona, kuna watu maalumu walikuwa wanatolewa kwa ajili ya kufanya kazi ile Mungu aliyoitia. Manabii peke yao walikuwa wanajazwa na nguvu za Mungu, wanatokea na ile nguvu ya Mungu katika utendaji na lile kusudi la Mungu alilokusudia. Makuhani walikuwa wana nguvu ya Mungu, wanajazwa na nguvu za Mungu, ambao ndani yake kuna hekima, ndani yake kuna maarifa, ndani yake kuna ufahamu, ndani yake kuna miujiza mbalimbali ambayo inafanya kazi na hawa watumishi wa Mungu. Mungu alikuwa ametoa wale wajenzi wa hekalu, mafundi wa kushona, walikuwa wana design vitu kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao akiwaongoza. Waamuzi walikuwa wanafanya kazi ya kumtumikia Mungu kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa anaachiliwa kwa watu kama hao. Mnafahamu habari za Samson. Mnafahamu Roho wa Bwana, Mama yake akapewa maelekezo na baba yake, msije mkanywa divai, msije mkanyoa nywele za huyu mtoto, asije akatumia chakula najisi, kwa sababu mtoto atakayezaliwa atakuwa mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Na wale wazazi wakafuata yale maelekezo. Mnafahamu yule baba akamwambia mama, huyo mtu ukikutana naye msimalizane naye peke yake, na mimi nataka nisikie mwenyewe, tujue tutakavyomfanyia huyo mtoto. Na mbingu zilivyo nzuri, mama yule akakutana na yule malaika, na malaika yule alipotaka kuzungumza akamwambia malaika, usiondoke, ngoja nimuite mume wangu, utuambie tutakavyomfanyia huyu mtoto. Wakaambiwa huyu mzee Manoa na mke wake Samson akazaliwa. Biblia inasema yule kijana alipoanza kukua, Roho wa Bwana akawa anamtaharakisha. Uwezo wa kimungu ulikuwa ndani yake, mamlaka ya kimungu ilikuwa ndani yake. Anasikia muwako wa Mungu katika maisha yake. Mungu alikuwa na kisasi na nani? Na Wafilisti. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tunapojazwa na Roho wa Bwana ni kwa makusudi ya kazi. Haleluya. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu hatutaweza. Hata sisi Swedish Free Mission, sisi FPCT tutakuwa dini kama dini nyingine. Hatakuwa na tofauti, kwa sababu ile nguvu ya Mungu haitakuwa katika maisha yetu. Ninapozungumzia nguvu za Mungu sizungumzii ishara na miujiza, nazungumzia ile nguvu ya Mungu katika maisha ya mtumishi wa Mungu. Ishara na miujiza ni matokeo, lakini ile nguvu, unaona huku kuna uhai. Huyu mtumishi wa Mungu kweli yuko na uhai. Haleluya. Hata anapohubiri sio kwa hekima, sio kwa kushawishi watu, ni kwa dalili na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakatetemeka. Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima. Mstari wa 18, mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuu, mlima wote ukatetemeka sana. Yaani hii ni ishara Mungu alikuwa anaonyesha ya kwamba mimi roho wangu anashuka kama moto. Moto unashuka ili nionane na watu wangu. Anamwambia Musa, waambie watu hao siku tatu wasikaribie wanawake, waje mlimani tukutane nao. Nataka kufanya jambo, nataka nishuke kwenye mlima nikutane na hawa watu. Na sasa Bwana anashuka. Wakati anashuka, Biblia inasema pakawa na baragumu, kukawa na ngurumo, kukawa na tetemeko, kukawa na wingu zito. Watu wanashangaa wanapoangalia mlima, wanaona mlima unawaka moto, moto unawaka kwenye mlima. Mpaka watu wanamwambia Musa, haya mambo namna gani? Akaambiwa huyo ni Mungu anashuka sasa. Mungu anateremka akutane na watu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema Mungu ni moto ulao. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni moto unashuka ili ufike uwashe moto tena ambao utafanya kazi yake. Haleluya. Mungu anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, anatembea nao jangwani. Biblia inasema usiku kulikuwa kuna nguzo ya moto inawaka, ilikuwa inawapa joto, lakini pia ilikuwa inawaangazia. Ile ilikuwa ni roho ya Mungu inasimama katikati ya wana wa Israeli, ili wanapotembea kuna moto wa Mungu katikati yao. Maadui wasingewaweza wana wa Israeli hata kama walikutana nao, kwa sababu moto wa Mungu ulikuwa katikati yao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimeshasema habari za Musa, Nilishasema habari za Musa alipokutana na kichaka kile kinachowaka moto. Nilishasema ukisoma Mwanzo 17 unaona Musa wakati anatengeneza ile sadaka ya kuteketeza sadaka ile, moto ulishuka ukateketeza ile sadaka. Mungu anashuka kwa namna ya moto. Wakati nataka kumalizia mchana huu ili tutakapokuja baada ya mchana tutakapokuwa tunaendelea, nataka niweke msingi hapa katika pointi ya kwanza, nguvu ya Roho Bwana wa nguvu nitaielezea katika roho kama moto. Haleluya! Ndio maana wakati wana wa Israeli wametoka Misri na Musa amewaambia watengeneze hema la kukutania, tutaangalia mchana. Bwana anatoa maelekezo, anamwambia Musa, moto wa madhabahuni usije ukazimika. Na tutakaporudi mchana nitaelezea sababu zinazofanya moto unazimika. Mchana tutakaporudi, Bwana anamwambia huyu Sauli, na Roho Bwana atakujilia kwa nguvu juu yako. Alikuwa anamaanisha juu ya nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Moto wa Mungu utakuwa ndani yako. Utaingia ule moto wa Mungu ndani yako. Na moto wa Mungu ukishaingia ndani ya mtu, kuna mambo yanaanza kuwa tofauti na vile alivyokuwa. Haleluya! Ninyi ni mashahidi, mko hapa, ni muujiza unaotembea. Watumishi wenzangu, wazee wenzangu, wazee mlioko huko, ninyi ni mashahidi, mnajua vile moto ulivyo na moto ulivyofanya kazi. Na hata mlioko huko kuna wazee wengine mko hapa, mnajua moto ulivyofanya kazi wakati ule. Lakini kama umeenda ukafika mahali fulani ukawa kama unapoa poa hivi, alafu ukawashwa moto wa kigeni wa kina Abinadabu, watoto wa nani? Wa Haruni, wakachukua chetezo nao wakawasha moto. Kwa hiyo ni kama dunia sasa ina moto wa kigeni. Wana wa Haruni wamewasha moto wa kigeni, watoto wake wawili kutoka ukoo wa kikuhani. Tunapoona watu wengine leo wanaleta moto wa kigeni ambao sio, ni watoto wa Haruni, lakini kuna watoto wengine wa Haruni walikuwepo, waliendeleza moto wa Mungu ulio hai. Sasa moja ya sharti waliambiwa kwenye hekalu, kwenye madhabahu, moto wa madhabahuni usifanye nini? Usizimike. Moto wa madhabahuni usizimike. Maana moto ukizimika mambo yamekwisha. Huwezi ukaona mende wanasogelea kwenye moto. Ukishaona mende wanasogea, moto umezima. Ukiona nzi wanasogea, moto umefanya nini? Umezima. Na sisi Mungu akitupa neema, kanda za nyanda ya juu kusini, Bwana akitupa neema, tukiendelea kumtaka Bwana na nguvu zake, moto ukiendelea kuwaka, tutazima inzi wote na mende wote, kwa sababu moto unajitosheleza. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimalizie kwa kusema hivi mchana huu, mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Elia Mtishbi. Wakati ule taifa la Israeli limegawanyika wakati wa kipindi cha mfalme Suleiman. Kuna wakati ilifika Suleiman akavuruga mambo, akaoa wanawake wengi, wakambadilisha mwelekeo, akaleta mambo yasiyofaa. Baadaye wakagawanyika, watoto 10 wakaenda upande wa kaskazini, watoto wawili wakaenda upande wa kusini. Sijui ndio nyanda za juu labda, sijui. Watoto wawili wakaenda upande wa kusini, 10 wakaenda kaskazini. Na manabii wakati huo walikuwa wanatoa unabii pande zote. Sasa wanatoa upande wa kaskazini, wanatoa na upande wa nini? Wa kusini. Na kulikuwa kuna manabii wengi wakati huo kama ilivyo leo. Upande wa kaskazini manabii nao wako, na upande wa kusini manabii wapo, nao wanatoa unabii zao. Sio hazitimii, zinatimizwa kwa sababu yuko mfalme wao. Hata kama ni za uongo zinatimia hivyo kiuongo uongo. Elia anaangalia, haelewi, anaona ni nini hii, anasikia moto wa Mungu unawaka ndani yake.
Haleluya. Lazima moto wa madhabahuni usizimike. Moto wa madhabahuni usizimike. Na roho ya Bwana Mungu itakujilia kwa nguvu. Hebu tuseme wote kwa pamoja, na roho ya Bwana Mungu itakujilia kwa nguvu. Eliya akaona haelewi, anafika anaangalia, anamuona mfalme Ahabu wa Samaria upande wa kaskazini, wamemwacha Mungu, wamechukua maashera, wamechukua masanamu, ndio wanaabudu na wanasema huyu ndiye Mungu wa Israeli. Na mambo yanaenda vizuri, walikuwa wamebarikiwa. Si ndio injili za mafanikio hizo? Walikuwa wamefanikiwa, wamefanikiwa kweli, walikuwa wanazaa vizuri mno, chakula kilikuwa cha kutosha. Ahabu alikuwa anasikia vizuri mno. Mke wake anaitwa Yezebeli, mtoto kutoka Foinike, Sidoni na Tiro kule. Ametoka kwenye mizimu huyu mtoto. Baba yake alimkataa, akaamua kuolewa na mwanamume wa Kiisraeli, tena mfalme wa Israeli. Akageuza moyo wa mfalme wa Israeli, wakawa na mabahali. Mabahali ni manabii wa uongo 450 wanatamba. Elia akasema hapana, sitakubali. Nasikia moyoni mwangu Bwana anashusha moto kwa watumishi wake upya. Nguvu ya Mungu inaongezwa kwa upya tena ndani yetu. Elia akasikia hapana, hii haiwezekani. Akatokea akawauliza watu, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Kama Mungu ndiye Mungu, fuateni yeye. Kama Baali ndiye Mungu, fuateni huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kabla ya hapo alifanya kitu cha ajabu sana Elia. Kabla ya hapo akaona hawa jamaa maringo yao yote ni kwa sababu wanakula wanashiba. Kamwambia Mungu, kwa neno langu mvua isinyeshe. Na alisema hivyo kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi katika hilo. Bwana akasikia, kwa sababu alikuwa na wivu na ile yale mambo yalikuwa yanaendelea. Akafunga mbingu, njaa ikawa kali, watu wakawa wanasumbuka. Ahabu akajua hapana, ni Elia tu, ni Elia tu, hakuna mtu mwingine. Bwana akamwambia Elia, jitokeze kwa Ahabu, anatafuta maji, jitokeze kamwambie Mungu analeta mvua sasa. Ahabu anajitokeza, nani Elia anatokeza namna hii. Ahabu na mtumishi wake wanazunguka zunguka, wanatafuta maji, maana hali ni mbaya. Anakutana na mtumishi mmoja pale, anamwambia nenda kamwambie bwana wako niko hapa. Sasa bwana wewe, nikikwambia alafu nikikuta umechukuliwa na Bwana itakuwaje? Kabla hawajamalizia, mfalme Ahabu anatokea. Anamwambia wewe mwenye kuitaibisha Israeli. Elia anamwambia sio mimi ninaitaibisha Israeli, ni wewe pamoja na nyumba ya baba yako. Mtasita sita kati ya mawazo mawili hata lini? Kama Mungu ndiye Mungu, fuateni yeye. Kama Baali ndiye Baali ndio Mungu, fuateni huyo. Wakati mfalme anashangaa shangaa, sasa nimesalia mimi nabii wa Bwana. Japo pale alikosea kwa sababu alikuwepo wengine, na Mungu ana huruma zake. Twendeni uwanjani kwenye mlima Karmeli, tuchague ng'ombe, tumkatekate yule ng'ombe, alafu tuweke, tusiweke nini? Tusiweke moto chini yake. Na kwenye hiyo point uishike tunaporudi mchana. Tusiweke moto chini yake, alafu tuombe yule Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye awe Mungu. Nampenda Elia hapo kufikia. Anasema tusimfanye Mungu wetu wa kuponya, labda sio, sikatai vitambaa vinaponya, lakini imefika mahali sema no, no, staki Mungu wetu aguswe asaidiwe na kitambaa. Staki. Staki Mungu wetu asaidiwe na maji. Staki. Ndio ilikuwa maana yake. Na mimi ndio natamani sana, namuomba Mungu kizazi tulicho nacho hiki kimuone Mungu aliye hai. Mungu wa keki, Mungu wa vitambaa, Mungu wa mafuta, huyu anahitajika aondoke. Tunataka Mungu ambaye ana Mungu wa moto, Mungu moto ulio hai. Huyu ndiye Mungu anayetakiwa. Mungu ambaye hana kugusisha na kitu kitu. Asante sana. Tunakuwa na Mungu sasa, manabii wamekuwa wengi, lazima aje agusishwe, amechoka, ni Mungu amelegea. Mpaka mtu aletewe maji kwanza, ama sijui afanye fanyeje ndiyo Mungu anamponya. No. Mpaka mtu akatiwe keki ndio Mungu anamponya. Hapana. Elia akasema hapa hamna cha keki, hamna cha maji, hamna Ng'ombe yenu kateni kateni, muanze nyinyi manabii wa Baali, maana mko wengi, anzeni nyinyi. Alafu na mimi ikifika zamu yangu nitafanya. Na hapo alitumia hekima nzuri sana. Kama nisije nikaanza mimi nikapoteza hapa, ni moto wangu wenyewe hapa, nimekatwa kisu. Ngoja niwape jamaa nafasi ya kwanza. Lakini hata hiyo Biblia inasema watangulizeni wengine, ni vizuri. Ni vizuri tumetanguliza manabii hawa, wameeleza mambo yao, sasa tumlete Mungu aliye hai. Tuache Mungu ajionyeshe alivyo na uhai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamaa wakamchukua ng'ombe wakamkatakata, wakamweka juu pale ya kuni, na juu ya madhabahu yao. Wakaanza kuita, Baali tusikie, Baali tusikie. Kimya, hakuna kitu. Maana hapakutakiwa kuweka ishara yoyote ya kusaidia pale. Hakuna, ili Mungu ajisaidie. Si yeye ni Mungu, ajitetee mwenyewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maandiko yanasema jamaa wakaita hatokei, wakaona haitoshi, wakaamua kurukaruka. Si unajua watu na mkwala, una mkwala. Injili haina mkwala bwana. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Bwana Yesu apewe sifa. Injili za mikwala zimekuwa nyingi. Watumishi wa Mungu, tusinyamaze. Bwana ameweka jambo ndani yako. Bwana ameweka makaa ya moto ndani yako.
Haleluya, haleluya.
Biblia inasema wakaruka ruka pale wakafanya mkwala, haitoshi. Wakaona mkwala hautoshi. Hakuna mbuzi wakati huo, hakuna kuku wakati huo. Njaa ya miaka mitatu na mtu ana kuku, damu itapatikana wapi? Damu zao wenyewe. Wakachukua jembe wa visu wakajikatakata ili damu zao zitoke. Kimya. Elia akajua sasa jamaa wamekwisha. Akasema sasa nikaribieni mimi. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akasema nikaribieni mimi. Wakamkaribia. Biblia inasema akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Kulikuwa kuna madhabahu imevunjika. Hawa wako kusini na hawa wako kaskazini. Hiyo ilikuwa inaonyesha madhabahu ya Bwana imefanya nini? Imevunjika. Ili tulete uamsho mpya, tunahitajika tunie mamoja, tupatane kwa shauri moja, wote tushikamane, tukubaliane. Ndio maana Elia sasa anaitengeneza ile madhabahu kwa mawe 10 na ngapi? 12. Anasema Ruben, kaa hapa, huwezi ukakaa mahali pengine. Hilo jiwe linamwakilisha Ruben, hili linamwakilisha Simeon, hili linamwakilisha Lawi, hili linamwakilisha Yuda. Wakati huo ujue Yuda yuko wapi? Yuko kusini. Yeye anaweka jiwe pale kaskazini, kwa sababu wewe Yuda unawakilisha hapo. Aje Naftali, aje mwingine hapa Zabuloni, aje mwingine hapa. Akawaweka wote pale mawe 12 kwa kadiri ya majina ya wana wa nani? Wa Israeli. Akaleta umoja. Haleluya. Anasema kwenye umoja ndiko Mungu alikoziamuru baraka. Akayaleta yale mawe yote kwa pamoja, na mbingu zikakubali, tutashusha moto mahali hapa.